Karibu sana mtazamaji wa Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali, na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea sehemu mbalimbali. Na ikiwa leo ni Jumatatu ya tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Kampuni ya ndege ya Air Tanzania imeingia kwenye makubaliano ya kibiashara na kampuni ya ndege ya Air India. Kwenye makubaliano hayo, Air Tanzania wameongozwa na mkurugenzi mkuu Engineer Ladislaus Matindi.
Tumeingia makubaliano ya kimkakati, makubaliano ya kibiashara kati ya shirika la ndege la Tanzania na shirika la ndege la India, Air India, shirika kubwa kabisa, sio kwa India tu lakini kidunia pia. Kama mnavyojua, nafikiri kama miezi miwili mitatu iliyopita tuliwatangazia kwamba tumeingia makubaliano na shirika la ndege la Qatar ambalo yanaitwa ni Interline. Kwa hiyo kwa sasa hivi pia tumeingia na makubaliano hayo na shirika la ndege la India, Air India. Nia yetu hasa baada ya kuwa kwamba tumevuka kutoka kwenye hatua ya kwanza ya uimarishaji wa shirika letu ambalo kwanza ilikuwa kwa ndani kwenda vituo vya nje. Sasa tunaangalia nje ya vituo vya nje, yani hapo tunapofika abiria wetu anakuwa na msaada gani kutoka kwetu. Kama mnavyojua, kwa India tunakwenda katika mji wa Mumbai, lakini India ni nchi kubwa kubwa sana, ni nchi yenye soko kubwa sana. Kwa hiyo abiria wetu wamekuwa mara nyingi wakihitajika kuwa na tiketi mbili za mashirika mawili tofauti. Kwa hiyo kama anayekwenda say Chennai, inabidi tumpeleke mpaka Mumbai na awe ana shirika lingine ambalo litampeleka huko anakokwenda Chennai au New Delhi au mji mwingine. Sasa hii inakuwa ni sio tu kwamba inakuwa inamletea matatizo yeye, yani disturbance, lakini pia inamuongezea gharama za usafiri. Na kitu kingine, hata kwa upande wa mizigo inakuwa ni tatizo sana. Sisi tunasema unaweza ukachukua kilo 30, akifika kule kwa sababu ni shirika la ndani namwambia kilo 15. Kwa hiyo kwa makubaliano haya Air Tanzania itatoa tiketi moja mpaka kituo anachokwenda msafiri wetu. Air Tanzania uwezo wa kupanuka zaidi, uwezo wa kueleweka zaidi, kwa sababu Air India watatuuza kama Air Tanzania na sisi huko Air Tanzania tutauza kama Air India, hivyo kufanya sisi tueleweke hata katika miji ambayo tulikuwa hatuendi huko India. Sio katika miji tu, lakini pia hata nchi za nje. Unapozungumzia kwa mfano connection ya kwenda Australia ni rahisi zaidi kutoka India kuliko hapa. Kwa hiyo sisi tunapompeleka msafiri wetu kwenda mpaka Mumbai na anapata connection nzuri na ya haraka kwenda Australia akitumia tiketi ya Tanzania, hiyo inampa yeye unafuu na kupunguza yale matatizo ambayo angeyapata kwa kuchukua tiketi mbili. Nimetoa mfano tu Australia, lakini ziko nchi nyingi kijiografia ni rahisi kufikika kutoka India kuliko kutoka Tanzania. Kwa hiyo hizo ni faida ambazo kwa kweli zinatuweka katika mahusiano. Sie pia kuna wasafiri wengi wanaotoka India wanaokwenda kwa mfano katika sehemu tunazokwenda kama Entebbe Uganda, Lusaka Zambia, kwenda Komoro, kwenda Harare Zimbabwe. Kwa hiyo kwa sasa atakuwa anakata tiketi moja tu kwamba anatoka huko anakotoka nchini India au nje ya nchi mpaka Harare, kwa sababu sisi tuna muunganisho. Yeye kwake hatajua anakwenda vipi, anajua anakwenda Harare. Itakuwa sisi na washirika wetu ndio tunajua huyu mtu atafikaje Harare, huyu mtu atafika Lusaka kwa tiketi moja. Kwa hiyo unaona kunakuwa na faida nyingi tu kwetu sisi watoa huduma, lakini na kwa abiria wetu. Kwetu sisi natuongezea uwezo wa kuwa na abiria wengi ambao wanataka kutumia Tanzania, kwa sababu itakuwa ipo kwenye option moja ya moja katika system za Air India. Na sisi pia kunakuwa na option za moja kwa moja kwa mataifa ambayo tuendi kwa kutumia ushirikiano wetu na Air India.
Kwa taarifa na update mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.